Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni saa 3:11 na tuko na Sheikh Babad, mada ikiwa ni kujiandaa na mwezi wa Rajab. Naam ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah alladhi binicmatihi tatimmu salihat, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi alhudati thiqat, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, Alhaqu tabaraka wa taala katika maneno ambayo alituzungumzia ndani ya kitabu chake ni kutuzundusha masiku ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ilikuwa ni amri ambayo alomuamrisha mmoja katika mitume wake kumwambia kwamba awakumbushe watu, awazundushe watu masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhakkirhum biayamillah, wakumbushe umma masiku ayamullahi, masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani zetu, masiku ambayo tunayopitia ni masiku ya Mwenyezi Mungu, miezi ambayo tunayohisabu na tukayapitia ni miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini idhafa hii ambayo Mwenyezi Mungu ameihusu na kumuamrisha mtume wake awakumbushe watu katika masiku ya Mwenyezi Mungu ni kuonyesha ya kwamba kuna tofauti katika masiku, kuna tofauti katika miezi. Masiku hayafanani. Huwezi ukaifananisha yaumul jumaa na siku nyingine yoyote, sababu siku ya Ijumaa ina fadhila yake, siku ya Ijumaa ina ubora wake. Na katika mengi ambayo tumeelezwa ambayo ni mabora ama ni katika mambo bora ya siku ya Ijumaa ni kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Siku ya Jumatatu huwezi ukaifananisha ni siku nyingine. Mtume alayhi salatu wassalam ametuhimiza katika kuifunga siku ya Jumatatu, na akisema sababu ni siku ambayo niliyozaliwa. Masiku ya Mwenyezi Mungu hayafanani, na hata miezi ambayo tunayopitia hayafanani miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun. Aya hii Mwenyezi Mungu ambayo anatuambia inna iddata ash-shuhur, hakika idadi ama hesabu ya miezi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahran, ni miezi 12, miezi ambayo tunayoitumia katika ibada, siyo miezi hii ambayo kwamba tunayotumia katika mishahara, sababu kuna miezi ya mishahara na kuna miezi ya ibada. Miezi ya mishahara tunaelewa sote ndugu zangu wasikilizaji, ikifika Januari watu wanajua mwezi wa Januari ni mwezi gani.
Kama vile ambavyo saa nyingine unapewa jina ni mwezi wa njaa, kwa sababu watu wamekula mengi katika Disemba, sasa wanaingia katika Januari, sasa wanategemeza mambo mengi katika Januari. Mwezi wa Februari, mwezi wa Machi. Sasa hii miezi yote ni miezi ya mishahara. Watu wanahesabu tarehe 1 mpaka ikifika mwisho wa mwezi anajua kuna kitu anapata. Lakini kuna miezi ambayo ni ya ibada, ndiyo hii ambayo Mwenyezi Mungu atwambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hisabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Ndugu zangu wasikilizaji, hii ni miezi ya ibada ambayo katika miezi hii kuna mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza, Mwenyezi Mungu ameusharifisha, ameuchagua, akaiteremsha Al-Qur'anul Karim ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an. Katika miezi hii, ndugu zangu wasikilizaji, kuna miezi ya watu kwenda kufanya ibada ya hija, alhajju ashhurun ma'lumat, miezi ambayo kwamba watu wanakwenda kutekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu, miezi ya hija ambayo kwamba ni Dhulqaada, ambayo kwamba ni Dhulhijja, ama ni Shawali, Dhulqaada, Dhulhijja, miezi ya hija ambayo kwamba inajulikanwa. Alhajju ashhurun ma'lumat, Mwenyezi Mungu atuambia, haina haja ya kuitaja. Miezi ya hija inajulikanwa. Hii ni miezi ya ibada. Ikifika Ramadhani ni mwezi wa ibada, ikifika miezi ya hija ni miezi ya ibada. Vile vile ndugu zangu wasikilizaji, katika jumla ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika hii miezi, akatwambia minha arba'atun hurumun, katika miezi hii 12 kuna miezi minne ambayo ni hurum, ni miezi mitakatifu kabisa. Hata wale ambao kwamba walikuwa na utesi wakipigana kila wakati, lakini ikifika miezi kama hii, kila mmoja anaweka heshima yake, kila mmoja anaweka utulivu wake. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, tumekatazwa kudhulumiana katika miezi kama hii, kwa sababu ni miezi mitakatifu, ni miezi ya heshima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotwambia. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa yuwaibainisha na kutafsiri miezi hii akasema, thalathun mutawaliyatun wa Rajabu Mudhar, miezi mitatu ambayo ni yenye kufanana, wa Rajabu Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao ni wa Mudhar, ulionasibishwa, uliotegemezwa kwa kabila la Mudhar, ambao kwamba ni mwezi uliokuwa unajulikana kabla alislami mpaka baada alislami, watu walikuwa wakiutukuza mwezi wa Rajab. Ndugu zangu wasikilizaji, baada ya masiku kidogo tutaingia katika mwezi wa Rajab, tutaingia katika mwezi wa Rajab, ama tushaingia katika mwezi wa Rajab tunapokuwa twafikiria masiku ambayo Mwenyezi Mungu ambayo kwamba anayapitisha. Mwezi wa Rajab, ndugu zangu, unapoingia, Muislamu ni lazima akumbushwe kwamba jamani, tunaingia katika mwezi wa Rajab. Katika miongoni mwa masikitiko ni kwamba Waislamu leo wameshughulishwa na mambo ya dunia, wakawa hawajui hisabu ya masiku yao, hawajui hisabu ya miezi yao. Yani hufika mahali watu wamezama katika mitandao, watu wamezama katika mambo ya dunia, heka heka za ulimwengu, shughuli za dunia, ikawa mpaka mtu masiku yake hajui kwamba leo ni siku ya Ijumaa. Na katika miongoni mwa alama za Kiyama Ambazo Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza akatwambia, jamani, munapoona alama hii, munapoiona alama hii, basi jueni kwamba kiyama hakiko mbali. Watu wazidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ni alama gani ndugu zangu? Alama hii Mtume alayhi salatu wassalam atwambia kiyama hakitosimama hatta yataqaraba zaman.